Asanteni sana maskauti wetu. Wale ambao wanafuzu, msitawanyike tafadhalini, chukueni viti vyenu. Graduates, please take up your seats. Vile viti vimewekwa nembo, kwa hivyo tafuta nambari yako kisha uweze kuketi mahali ya nambari yako ipo. Graduates, please don't scatter. Take up your seats.
Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, ladies and gentlemen.
Vikundi vyote vya matumbuizo, yani kwaya, ninaarifiwa na Bwana Kuria amuweze kubadilisha muwe katika zile nguo zenu rasmi za matumbuizo. Bwana Kuria anawasubiri pale karibu na staff room wakiwa na Bwana Njagi. Kwa hivyo wewe kama ni mwanakwaya au uko kwenye kikundi chochote cha matumbuizo, unaulizwa halahala uweze kubadilisha mavazi, uwe na yale mavazi rasmi ya matumbuizo. Viongozi wenu Bwana Kuria na Bwana Njagi wanawasubiri pale karibu na staff room. All the college choir members, can you change into your costumes and you get to Mr. Njagi and Mr. Kuria next to the staff room.
Thank you so much, Master of Ceremony. It is all system go, ladies and gentlemen. It is the 9th graduation ceremony, Narok Diploma Teacher Training College, 25th November 2022. Ni ishara ya kwamba guest of honor ako karibu kufika in the next few minutes. So we ask each one of us to settle down so that the program can move as planned. Studio.
Asante sana mtangazaji mwenza. Tunaarifiwa kwamba mgeni wa heshima yuko karibu kufika, gavana wa jimbo hili la 033. Kwa hivyo tunauliza wanaofuzu, hii ni siku yenu. Kwa hivyo tafadhali ondoka kwa wale ambao umekuja nao, chukua kiti chako. Tukasema kila kiti kiko na nembo ya nambari yako ya usajili, kwa hivyo tafuta kiti chako kisha uende ukaketi hapo. Kwa hivyo tunauliza, ninaona timu ya gavana ishafika hapa, ile ya itifaki, kuonyesha kwamba gavana wa jimbo hili ako karibu kufika. Ninaona timu yake ya itifaki ishawasili, wanaangalia mambo hapa na pale. Kwa hivyo tunaulizwa ili tuweze kuokoa wakati tuweze kuketi.
Lugha mzito hiyo. The protocol, governor's protocol team are here. That means the governor soon arriving. His Excellency, the Governor Narok County, Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu. That's our guest of honor for today. Studio, tupase zile moto moto.
Wanakwaya, tangazo, wanakwaya mnaulizwa muweze kuwa katika mavazi yenu rasmi ya matumbuizo, kisha muweze kuungana na Bwana Kuria na Bwana Njagi, wanawasubiri ili muwe tayari kwa matumbuizo yenu.
Vice Chairperson, Secretary, of course, is the Chief Principal, Mr. Joseph Ole Kiminta. Other members of the Board of Management includes Dr. John Kipruto Tangus, Mr. Leminta Lemei, Patita Koila, Dr. Faith Njoki, Kosai Elizabeth, Mr. Peter Saika, Mr. John Koech, who is representing the teaching staff, Mr. Reverend Samuel Naikumi, Madam Scholastica Mogore, and Mr. Paul Sopia. Those are able board of management that are running this serious institution, the one and the only one of its kind in the South Rift. Thank you so much, ladies and gentlemen. Karibuni Narok Teachers College during our 9th graduation ceremony. Studio, are you with us?
Thank you so much, studio. Thank you so much. I can see you are busy and you are with us. Ladies and gentlemen, we still ask you, the graduates, most sincerely to get seated so that the rest of the program can continue. Studio.
Mr. Peter Mbugua, who is the chief master of ceremony today, next to me here. Head of ECD and the coordinator of the program, Madam Catherine Koikai. Guidance and counseling is led by Mr. Samuel To and Madam Nora Kelwon. Clubs and Societies is headed by Mr. Justus Kacheso. These are the college academic board. Thank you so much.
Asante sana. Asante sana Bwana Ombaka, mtangazaji mwenza, kwa kutuarifu vile mambo yalivyo hapa katika utawala wa chuo hiki cha diploma cha Narok.
Meanwhile, wageni wetu kutoka Western Kenya, karibuni sana Narok Teachers College. Wageni wetu from Kitale all the way to Mount Elgon, all the way to Kimilili na Kiminini, Kapsokwony, Ndalo Market, Webuye, Chwele, mpaka boda kabisa. Karibuni, karibuni Narok Teachers College. Wageni wetu kutoka Bungoma, kutoka Pamus area, West Kenya Teachers College, karibuni Narok Teachers College. West Kenya Sugar Factory, Kakamega Town, karibuni sana sana. Mumias, Mumias Town, Mumias Sugar Factory, St. Peter's Mumias, karibuni sana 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 sana.
Asante sana. Gavana wa kaunti 033 Bwana PK Ole Ntutu ashawasili na naona msafara wake wa magari, anaalikwa kule na densi ya Kimasai. Tunamwambia karibu sana katika chuo cha ualimu cha Narok katika sherehe hizi za 9 katika chuo hiki. Karibu sana PK, gavana wa jimbo la Narok, kaunti 033. Wageni wetu wanaofuzu tunauliza tuweze kuketi chini. Ninaona anaalikwa au anatumbuizwa na kwaya au wala wana densi kutoka jamii ya Wamasai.
For the right now, this is the ninth graduation ceremony of Narok Teachers College, the 25th November 2022. The ninth graduation ceremony, Narok Diploma Teachers College. Karibuni.
Asante sana. Ninaarifiwa pia hafla hizi zinaweza kuonekana moja kwa moja kwenye mitandao. Anwani ipo, kwa hivyo sherehe hii au sherehe hizi ukipenda zinapatikana moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Anwani ishapeanwa, kwa hivyo labda wale ambao hawakuweza kufika wanaweza kupata anwani hiyo kutoka kwa waandishi wa habari. Asante sana maskauti, mko imara, mko imara kabisa, asanteni na sare zenu za kiskauti imara kila wakati. Asante sana, asante sana maskauti kutoka chuo hiki, asanteni sana. Kazi safi, matembezi imara. Asanteni sana walimu, asanteni sana maskauti walimu, shwari kabisa. Mgeni wa heshima ataweza kufika kule kwenye ofisi aweze kutia sahihi katika kitabu cha wageni. Akimaliza shughuli hiyo ndio ataweza kufika hapa kwenye eneo hili la sherehe. Kwa hivyo karibu sana PK Ole Ntutu, gavana wa kaunti 033. Karibu sana katika chuo cha walimu cha Narok. Nimesema atafika kule kwenye ofisi aweze kutia sahihi kwenye kitabu cha wageni, aweze kukutana na halmashauri ya bodi ya chuo hiki, kisha aweze kufika hapa.
Yes, the guest of honor will pass by the head office, sign visitors book, meet the board of management, then head to the pavilion here for the release ceremony. Guest of honor for today, His Excellency the Governor of Narok, feel most welcome.
Asante sana. Tunauliza wale ambao wanaendelea kufika kule langoni, mnaulizwa mkaribie, mkaribie kwenye sehemu hii ya sherehe ya kufuzu. Tukumbushe kuwa ni hafla ya 9 ya chuo hiki cha diploma cha Narok. Wale wanaendelea kufika ni mahafali 928 ndio walitarajiwa kufika kwenye sherehe ya leo kuweza kupokea vyeti na stashahada kutoka mwaka 2020. Hafla hizi hazijaweza kufanyika kwa miaka miwili kwa sababu ya tandavu ya corona.
Wale ambao wanafuzu, zile nembo za kikundi au darasa ulilokuwa, zile nembo ziko kwenye hema, si kwenye viti. Kwa hivyo angalia hema iliyo karibu nawe, alafu kuna nembo hapo juu ili uweze kutambua utaweza kuketi wapi. Kwa hivyo naarifiwa na wale ambao wanahusika ya kwamba tizama hema, kuna nembo hapo, alafu kisha uone kama hilo ndilo darasa lako au kama hapo ndipo unapaswa kuketi. Kwa hivyo wale ninaona mgeni wa heshima na wageni ambao wanaandamana naye wanaelekea kwenye ofisi za chuo kwenda kule kutia sahihi kwenye kitabu cha wageni, kisha kuweza kujumuika na halmashauri ya bodi, na baada ya dakika chache ataweza kufika hapa kwenye sehemu hii ya hafla za leo. Asante sana. Tunaendelea kuwakaribisha wale bado wamesimama kule kwenye lango, wanaofuzu au wale mahafali, wale ambao bado hawajaketi, bado wanatangamana na jamaa zao, tunaulizwa tuchukue nafasi zetu kwenye hema.
Thank you. And our team of entertainment, muwe tayari kabisa so that we have one item after the other. Our team of entertainment, muwe tayari kabisa so that we have the item after item immediately, one after the other. Thank you.
Asante sana. Ni kweli yale makundi ambayo yatatumbuiza au ambayo yatatutumbuiza hapa, kuna kikundi kutoka Bonde la Ufa, wimbo wa kitamaduni kutoka jamii ya Wakalenjin, mnaulizwa muwe tayari. Halafu kuna mchezo wa kuigiza, kuna kikundi fulani ambacho itatutumbuiza kuhusu mtaala wa kiumilisi almaarufu CBC. Halafu kuna wimbo, kuna kwaya fulani, halafu kuna kikundi cha jamii ya Wamasai watakuwa na wimbo wa kitamaduni, pia muwe tayari. Halafu Bwana Njagi mwalimu wa muziki pia ako na wimbo wake. Halafu kuna shairi, yule Pikoti uwe tayari. Halafu kufunga safu kutakuwa na densi ya jamii ya Kimasai. Kwa hivyo nauliza wale wote ambao watahusika katika matumbuizo muwe pembeni pembeni ili tuweze kuokoa wakati gavana wa jimbo hili atakapofika, ambaye ni mgeni wa heshima.
Thank you so much, team of entertainment, led by the first presenters, the Kalenjin folk song. So the group performing the Kalenjin folk song will lead, mtatangulia, followed by stand-up comedy, the CBC group. Then we will have our choir with a song. Then we will have Maasai folk song, the Maasai group team, be very ready. Then we'll have a production by the staff lecturer, Mr. Njagi. Here in Narok Teachers College, we operate like a hospital. It is all system go. Both teaching staff, non-teaching staff, students, and even the pupils that they teach. Then we will have the poem, Pikoti, be very ready. Then the Maasai dance will close the team of entertainment. Ladies and gentlemen, that is the program of the short skits of entertainment that we are going to have today. Thank you so much. Feel most welcome.
Tunauliza wale ambao wanafuzu ambao hawajapata viti. Ninaona viti ambavyo vipo hapa karibu na meza ya matangazo. Wale ambao bado wamesimama kule pembeni pembeni karibu na lango, naulizwa muweze kuketi. Tukasema hii ni siku yenu, sisi tumekuja tu hapa kuweza kuwakaribisha ili mpate vyeti vyenu na stashahada zenu.
Thank you, Co-MC. And as usual and as our culture, when the guest of honor is coming to the pavilion, we will actually all arise. As the guest of honor arrives at the pavilion, we will all stand until we will be told otherwise. Co-MC.
Bila shaka mtangazaji mwenza, ni kweli ya kwamba wakati mgeni wa heshima atakapotoka kule ofisini akifika hapa kwenye sehemu hii ya hafla hizi, sote tutasimama. Sote tutasimama, wazazi wanaofuzu, sote tutasimama, sote sote mpaka tuweze kuelekezwa hapo baadaye. Kwa hivyo tukiona ametoka kule, kila mtu mahali alipo tutaulizwa tuweze kusimama wakati Governor PK Ole Ntutu, governor wa jimbo hili 033, atakapofika kwenye sehemu hii ya hafla hizi za leo za 9 katika chuo hiki cha diploma cha Narok.
Thank you, thank you very much. Meanwhile, the tune you are getting is purposive, is being played for the sake of the event that is ongoing. We have a lot for you in terms of music. Najua leo ni Friday, we must put you in the mood of the weekend. So don't be worried, we will take care of you. We will take care of you, wazee kwa vijana, wamama kwa wababa, wote, we will take care of you. The guest of honor is coming to the pavilion. Ladies and gentlemen, it is our honor to have our governor for Narok County as our guest of honor for today. As he comes to the pavilion, we will all arise. Co-MC.
Asante sana. Ninamuona Governor PK Ole Ntutu na wageni wake. Anasindikizwa pale na gwaride la maskauti wa chuo hiki, anaelekea huku. Asante sana Bwana PK kwa kufika katika chuo hiki cha walimu cha Narok. Kwa hivyo ninaona anafika. Karibu sana Governor, karibu wageni waalikwa, karibu sana wale wageni ambao wameandamana na gavana wa jimbo hili la Narok. Asante sana mkuu wa chuo, halmashauri ya bodi Bwana Kiminta, Joseph Kiminta, asante sana. Halmashauri ya bodi ya chuo hiki, tunawakaribisha nyote katika hafla hizi au hafla hizi za kufuzu za 9 katika chuo hiki. Kwa hivyo Bwana Ombaka,
In a style, the Narok way, the guest of honor is being brought to the pavilion. Na nitawaomba, I will request all of you, may we arise, please. May we all arise. Tusimame tafadhali. Tusimame kila mtu tafadhali. Tusimame kila mtu tafadhali. Tafadhali tusimame. His Excellency the Governor is arriving at the pavilion. Mnaomba msimame tafadhali.
Asante sana gavana, karibu sana.
Karibu Mheshimiwa His Excellency the Governor, Narok County. We are humbled to have you today. Feel most welcome. This is Narok Diploma Teachers College.
Pia wageni ambao wanaandamana naye,
You and your team, feel most welcome.
Asanteni sana, karibu sana katika chuo cha walimu cha Narok. PK Ole Ntutu, asante sana. Wageni wanaoandamana naye, mkuu wa chuo Bwana Joseph Kiminta, mbunge wa EALA Bwana Sankok, asante sana maskauti.
Thank you, the teaching staff, for escorting the guest of honor. Thank you, the teaching staff, for honoring and escorting the guest of honor. We are humbled, the teaching staff.
The lecturers, Narok Teachers College.
Karibu sana, karibu.
Thank you.
Scout, at ease! At ease! Yes, sir. At ease! Scout, alert! Scout, with the radio formation of III. Scout, with the formation of square 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Commander number 2, take over.
Tafadhali tusimame. We are raising the flag. Tafadhali.
Wimbo wa taifa, tunaulizwa sote tusimame, wale ambao wameketi. Wimbo wa taifa, kisha utakuwa wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
National anthem.
Naweza kuketi.
The guest of honor, sir, the excellent. We are requiring you, we are requesting you to inspect our guard of honor.
The guest of honor is inspecting guard of honor, and we are honored that he has accepted.
Mgeni wa heshima, Governor anakagua gwaride la maskauti wa chuo hiki.
Thank you, sir, for inspecting our guard of honor.
Thank you. The guest of honor is
Makofi, makofi tuwapigie maskauti na mgeni wa heshima, gavana wetu wa jimbo hili. Asanteni sana.
Scout, at ease! Alert! At ease! Alert! Left turn! About turn! March! Forward! Move!
After the scouts have marched out, we will request you to arise for a prayer after the scouts are through.
Once and hold! The guest of honor, sir, we request you to remove our parade.
Permission granted. Thank you. Thank you. Makofi, makofi jameni.
Makofi, makofi kwa walimu maskauti.
Governor Kogangare kabisa.
Asante sana.
Thank you, Governor.
Forward, move!
Governor kwa imara kabisa. Thank you, guest of honor. Thank you, guest of honor.
Asanteni sana maskauti wa chuo hiki. Makofi kwenu, hongera, hongera kwa sababu ya gwaride hilo ambalo lilikuwa imara kabisa. Asanteni sana. Twajua si rahisi, haya mambo si rahisi, twaelewa hivyo. Asanteni sana, twawashukuru. Pale pembeni tunauliza tuwape nafasi waweze kupita wakifanya hatua zao. Maskauti wa chuo hiki, asanteni sana. Asante sana Bwana Too kwa kazi nzuri ya kuwaongoza maskauti wako.
Thank you. That's work well done. Thank you, Mr. To. Thank you, studio. Nitaomba, I will request all of us to arise once again as I request Bishop to lead us in an opening prayer.
Tusimame tukiongozwa maombi ya leo na Kasisi Davis Kisotu. Tunauliza tusimame tafadhalini. Wale ambao wameketi tusimame kwa maombi.
Basi na tuombe. Tunashukurani Mungu wetu siku ya leo.
Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili ambazo katika maisha yetu tumeiona. Asante kwa sherehe ya leo tunapoanza, tunaikabidhi mikononi mwako na tunasema neema yako Bwana na itawale. Asante kwa viongozi wetu waliofika, Mheshimiwa Gavana, Waheshimiwa wabunge wa national na hata county. Bwana tuwasema asante. Asante kwa sababu ya shule hii, walimu mkuu, wafanyikazi wote na bodi yao. Tuwasema ni asante Bwana kwa sababu neema yako itaendelea kuonekana na mapenzi yako itashinda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tunaamini. Amen. Basi tuketi.
Asante sana, asante sana Bishop.
Asante sana. Nafikiri nilikuwa nimeulizwa nizungumze neno la Bwana dakika 20, lakini naomba nitapunguza kwa sababu ya muda. Mheshimiwa wetu gavana, waheshimiwa wabunge na viongozi wote wamefika, na ndugu zetu na dada na wapendwa wanaohitimu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane wote ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Reverend Kiso Davis na nataka nizungumze neno la Bwana kwa kifupi tunapoanza sherehe hii za leo. Nataka tukubaliane ya kwamba maisha yetu bila Mungu ni maisha ambayo haina mwelekeo. Na Mungu tunapotanguliza mambo haya yote atatupatia neema zake na nguvu zake ambayo ndio tunahitaji kila wakati. Mimi husema kila wakati ya kwamba maisha ya mwanadamu ni rohoni 90%. Na ndio manake kila mtu anaenda mahali kutafuta nguvu za kiroho ili aweze kufanikiwa na kufaulu katika maisha. Ndio manake chini ya jua kuna mahali kwingi ya watu wanatafuta nguvu. Wengine wanaenda kwa wachawi, kwa waganga, wengine wanaenda msikitini, kanisani, wengine wanaenda milimani, chini ya miti, wengine baharini. Kila mahali mtu anaenda mahali akitafuta namna ya kupokea nguvu za rohoni ndiye aweze kufanikiwa katika maisha. Nilifanikiwa kutembea kidogo nje, nchi za nje. Nikaenda siku moja nchi moja inaitwa India, ambayo wako na huru ya kuabudu kila kitu. Kila ukitembea kwa mita 100 unakuta wamejenga madhabahu ya kuabudu. Wengine wanaweka mchoro ya ng'ombe, mchoro ya ndovu, mchoro wa nyoka, mchoro ya vitu vingi kulingana na kila mtu kile anachohitaji kuamini. Lakini yote wanatafuta jinsi ya kupata nguvu ya kuendeleza maisha yao. Na hiyo inatusaidia na kutupatia ufunuo ya kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo ni ya kiroho. Lakini asubuhi ya leo tunapoanza sherehe hizi ambayo ni ya kuhitimu kwa wanafunzi ambao wamesoma kwa muda hii wa miaka 2, wengine miaka 3, wengine mwaka moja. Lakini swali moja ni hili ambalo ningependa kuweka katika moyo wako na ningependa kuweka katika mawazo ya kila mmoja wetu, viongozi na wanafunzi na wazazi, ya kwamba maisha yako ya kiroho inakuanga gani? Ni wapi unatafuta hizo nguvu? Ni wapi unatafuta msaada? Ni wapi unatafuta namna ya kukuwezesha kusonga mbele katika maisha yako? Kwa sababu hauwezi kukaa bila nguvu ambayo inakusukuma katika maisha yako. Na ningependa nizungumze maneno mawili tu kisha nimalize nikae. Ya kwanza, ya kwamba maisha yako inahitaji Mungu muumba mbingu na nchi. Tutajuaje Mungu wa kweli pamoja na kuwa naye sote? Katika utafiti na imani ambayo imeonekana madhihirisho yake na matokeo, tumepata ufahamu ya kwamba neema na imani ambayo tumepokea kupitia Kristo Yesu ni ya ukweli na ni ya Mungu ya ukweli kabisa. Na wale wanaamini hivyo waseme amen. Nimesema wale wanaamini kuhusu Yesu waseme amen. Na hiyo ndio tumeamini, na tutakapokuweka mioyo yetu namna ya kuweka pamoja katika kuamini Kristo Yesu, maisha yetu ya kesho iko na mbele. Jambo la kwanza, Unapoamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata uhakikisho ya kuamini Mungu wa ukweli. Ya pili, unapoamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata uzima wa milele baada ya maisha haya ambayo siku moja mwanadamu ataondoka na kuna uzima wa milele baada hii. Jambo la tatu, utakapoamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakaa na amani na watu wote duniani. Bible inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ukiona mtu kisirani, mtu wa mashida, mtu hataki amani, mtu vita kila wakati, huyo hajajuana na Yesu. Utakapojuana na Yesu, ufanye watu wote kuwa marafiki au amani na ama unafanya na amani na wao. Unaweza kosa kuwa kufanya marafiki, lakini unaweza kuwa na amani na watu wote. Na mtu aseme amen. Geukia jirani yako mwambie, je, uko na amani na watu wote ama uko na shida na watu? Muulize tu yule umeketi na yeye. Una amani na watu wote ama uko na shida na watu wote? Jambo la nne, utakapojuana na Bwana wetu Yesu Kristo, utapenda wengine, utapenda majirani, utapenda nchi yako, utapenda walio pamoja na wewe. Na jambo la tano, utakapokujuana na hiyo ushirika na uhusiano wako na Bwana Yesu, utakuwa mtu wa bidii kwa kile unachofanya. Maandiko yanasema kwamba yule anayefanya bidii, Mungu hawezi akasahau kazi yake. God is not unjust to forget your good work and the labor of love. Hivyo ndio Bible inasema. Na kwa hivyo utakapokuwa katika imani hii, basi hata bidii utafanya. Na namalizia kwa neno langu la mwisho ya kwamba kupitia imani wetu na Mungu na kumpenda Mungu katika maisha yetu, Mungu kupitia neema yake anakupa hekima. Hekima inakusaidia. Maandiko yanasema kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Utakapomcha Bwana, hekima inakuwa sehemu yako, maarifa inakuwa sehemu yako, na mtu mwenye hekima atafanya mambo mengi. Ya kwanza, utakuwa na amani ya watu. Tena narudia mambo ya amani. Ya pili, utakuwa na maadili ya kijamii ambayo kila mmoja wetu anayohitaji. Hawa wanaohitimu siku ya leo, wanapoondoka kwenda kule nje kutafuta kazi na kufanya kazi na kujenga taifa, unahitaji hii hekima ya Mungu, unahitaji hii maarifa inayotokana na Mungu, maana itakusaidia hata kujua ya kwamba utakapofanya chochote katika dunia hii unafanya kwa ajili ya Mungu. Na nangu nikisema, namalizia nikisema ya kwamba taifa letu ambayo tunaipenda na nchi yetu hii ya Kenya inahitaji sisi zote tushikane na tupatane na tufanye mapenzi ya Mungu kujenga taifa letu katika umoja na katika amani, na hata kukubali Mungu awe Bwana na Mwokozi katika mambo yote tunayofanya kama taifa. Basi tuinamishe uso niombe. Nimemaliza neno la kutia moyo. Tuinamishe uso na tuombe. Asanteni. Baba, tunakushukuru neno hili ambalo tumesikia siku ya leo. Naomba ya kwamba kila mmoja aliyesikia neno hili, moyo wake na maisha yake ukubaliane na mapenzi yako. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wetu wale wamefika hapa, wanapoendelea kutuongoza katika ujenzi wa taifa, kuleta nchi yetu pamoja na kutuongoza katika masuala nyeti na hata masuala rahisi ya kitaifa. Bwana, naombea amani yako. Asante kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na naibu wake na viongozi wote wanaoongoza nchi na gavana wetu wa hapa kaunti ya Narok na wabunge walio hapa wa national na hata wa kaunti vile vile, na mbunge ambaye mwakilishi wetu wa Afrika Mashariki na wote ambao wamefika hapa viongozi. Naomba Bwana ya kwamba neema yako na hekima iendelee kuwa juu yao, wasaidie wanapoongoza taifa letu na hata kuingiza katika njia inayofaa. Tunasema ni asante. Tunapoendelea Bwana, tunaomba ya kwamba mkono wako utawale na utamalaki. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Asanteni sana.
Tupigie Mungu makofi. Makofi ingine ya Bishop. Thank you so much. As we move to the next level of entertainment, kindly I would request Master of Ceremony to acknowledge the visitors who have arrived as the entertainment team Are coming forward.
Asante sana. Tunatambua kuwepo kwa gavana ambaye ni mgeni wa heshima katika jimbo hili la Narok, kisha spika wa bunge la kaunti, mwakilishi bunge katika eneo bunge la Narok Kaskazini Bi Agnes Pareyio, alafu mwakilishi katika bunge la Afrika Mashariki almaarufu EALA Honorable David Sankok, alafu kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti, alafu kisha ma MCA wote, MCA wa eneo hili Honorable Sadera, halafu ma MCA wote ambao wamefika, halafu makasisi wale mabishops wote, halafu mawaziri katika bunge la kaunti au katika kaunti kunradhi, na viongozi wote wa sehemu hii ya Narok. Tunawakaribisha sana katika chuo hiki cha diploma cha Narok siku ya leo katika hafla hizi za 9 tangu kuanzilishwa kwa chuo hiki. Kwa hivyo karibuni sana, hapa ni nyumbani. Kwa hivyo tunaingia katika kitengo cha ninaarifiwa, nilikuwa nasoma ya kwamba naambiwa MCA wa eneo hili ni Kudate. Nilikuwa nasoma kwenye orodha ambayo nilikuwa nimepewa. Kwa hivyo kunradhi, kwa hivyo tunaingia katika sehemu ya matumbuizo. Kwa hivyo nitauliza Bwana Kuria uweze kuwaelekeza watumbuizaji. Nafikiri matumbuizo ya kwanza ni wimbo wa kitamaduni kutoka jamii ya Wakalenjin katika Bonde la Ufa.
Ndio hao wanaingia
Tumdab cheptonyo. Kongoi we chepurkwet chepkoskei nekung betut ra.
wakiongozwa na Mwalimu Njagi.
Kapkoma mama yao. Ariri anyinyo. Kararan no anyinyo. Kararan tumdab lagok anyinyo. Kararan no anyinyo. Kararan asai cheptonyo kichamin. Kararan no anyinyo.
Asanteni sana the Kalenjin folk song. Asanteni sana.
Tuwapige makofi wanafunzi kutoka jamii ya Wakalenjin wakiwa na wimbo wao, mama alikuwa anamtafuta msichana ambaye alikuwa amepotea. Kikundi kinachofuata ni tumbuizo au vichekesho, na vichekesho hivi au tumbuizo hili litahusu mtaala wa kiumilisi au unavyojulikana mtaala mpya wa masomo wa CBC. Kwa hivyo ninauliza Bwana Njagi na Bwana Kuria, kikundi hicho cha stand up comedy kiweze kuingia ugani. Kwa hivyo kikundi hicho mfanye halahala hicho kuhusu mtaala wa kiumilisi wa CBC. Tunajua kuna jopo kazi ambalo lilikamilisha vikao vyake kuhusu ukarabati wa mtaala huu wa kiumilisi wa CBC. Wale wenye matumbuizo hayo au tumbuizo hilo, natumai mko tayari.
Underwater, eh? Underwater. Ah! Underwater, eh? Ah!
Sema kimeumana.
Well, yes, welcome.
Hongo. Mr. Principal. Mr. Principal.
Yes. Umeita mimi mara tatu.
Nimekuja mara ngapi?
Yes. Yes.
Mbona anafukuza Naserian?
Karibu Baba Naserian.
Hata kuniambia mbona anafukuza Naserian shule?
Welcome, welcome. Karibu afisini.
Hata kuniongelesha makisungu ambayo mimi sielewi. Ongea lugha ile mimi naelewa.
Okay.
Ile lugha nafukuza Naserian.
Okay. Okay, tulia, tulia. I can explain this.
Hii mnyama iko ina CBC iko wapi?
Okay.
Fukuza kwa nini?
Okay, I can explain.
Niongelesha makisungu mwalimu nielewe.
Okay, Baba Naserian, karibu afisini tuongee. Karibu.
Nieleze, ninataka kujua chanzo ya Naserian wangu nyumbani.
Okay. Kwa hivyo nimesikia maneno haya ya Naserian kutumwa nyumbani. Nimeongea na mwalimu wa Naserian kwa grade 2.
Sijui hiyo ni grade 2 ama ni grade gani hiyo grade sasa.
Okay, yuko katika grade ya pili.
Yeah.
Kwa hivyo Naserian ametumwa na mwalimu wake wa grade ya pili aende nyumbani akalete leda. Ngozi.
Ngozi.
Alete ngozi.
Ngozi ya nini?
Okay, ametumwa aletwe ngozi itusaidie kufanya project ya art and craft.
Kwani mnyama CBC pa inataka ngozi?
Yes. Kwa hivyo ngozi hiyo itatusaidia katika kunurture skills katika hii mtaala mpya wa CBC.
Hapo mwalimu, achia hapo mwalimu. Umesema unataka ngozi. Wewe sasa nipigie Olemenya simu. Anataka ngozi. Hoi, hoi, hoi. Olemenya.
Hello.
Habari?
Mzuri.
Hoi, wacha nisikueleze. Unajua Naserian yeye iko nyumbani.
Ile msichana yangu. Ama
Mwalimu yeye leo anasema yeye hataki hata meno ya wanataka hataki meno ya simba leo.
leo ni meno ya simba, na jana alikuwa anataka lukungu na anataka mayai na anataka leo ngozi ya ng'ombe, na ndio hii kiangazi inamaliza ng'ombe. Hata hii mnyama ama ni mwalimu ama ni nini?
Sijui CBC ni nini?
Naharibu nini? Inaharibu kila kitu. Leo lazima tuende tujue hii mwalimu inaitwa CBC inafanya nini. Inamaliza sisi kabisa. Wacha nipigie mtu ika hapa.
CBC namaliza.
Hello, hello.
Alo ara ira posho.
Irasua.
Ekara supat pii.
Uko wapi?
Adiante tenewueji niko nyumbani hapa nachunga ng'ombe anapea chumvi.
Kuja tende shule, ni kama kuna mwalimu anasumbua sisi, tuomba serikali ipige transfer ama tuchukue sheria kwa mikono yetu. Kuja tende shule.
Etii ilo mwalimui oji CBC lotaa enkeeya tena sukuul nataaniki ang'.
Wewe maape inyala yiok pii, egira ainyal enyamali naewuo pii. Karibu twende shule.
Sawa, ndo matoshoki ormalimui oji olalashe lai oji Nyankweso. Alo bwana Nyankweso. Uko wapi?
Niko kusiba te bana iga.
Tulikuwa tunakutaka twende shule saa hii.
Enki kesikia bara ro skuru gabu.
Kuna mwalimu anaitwa CBC ama ni mnyama amekuwa shida, anataka kumaliza ng'ombe kwa mafamilia.
Sasa acha nikuje. Juzi nilisikia huko nyumbani wanaita kondoo. Juzi nimeitishwa ngozi tu niue, nikitoa ngozi si kondoo itakufa.
Imekuwa yani shida shida kwa wananchi wote Kenya nzima.
Mimi tu niko na hata tu tukute hapo tuende haraka haraka tuende.
Sawa, tupatane junction.
Sawa sawa. CBC must go.
CBC must go.
CBC must go. CBC must go.
CBC must go.
CBC wapi mwalimu anaitwa CBC?
CBC must go. CBC must go. CBC must go.
Wapi mwalimu anaitwa CBC aende nyumbani ama ndiye msalimu wetu.
CBC must go. CBC must
Guys, guys, tutulie, tutulie, tutulie. Wazazi tutulie.
Tuturi tunataka kuona huyo mwalimu kwanza.
Tutulie, tutulie guys. Wazazi wangu nawapenda, tafadhali tutulie, tutulie.
Tunataka kuona huyo mwalimu anaitwa CBC.
Wazazi, ni nini mbaya?
Yeah.
Mnapigia mwalimu mkuu kelele.
Sasa mwenzangu hebu mueleze.
Moda hiyo
Kanyo.
Etii ormalimui oji CBC oyawuaki ena sukuul naa kaji inchangia oyie.
Alobo.
Ormalimui oji CBC kuni ewa mpaka ilchogooni toonkang'itie.
Entirring'ata taa matoliki ntae.
Toliki yiok amu inyitata iropiyiani okuna mwalimuni.
Entoroni.
Ai.
Entoroni tene matoliki ntae. Mwalimu mkuu, hapa mimi iko wazazi wale mapigia mimi simu naambia mimi naenda shule. Sasa mimi nakuja nakuta walimu watoto wa wazazi amebeba matawi. Naambiwa nini? Ati mwalimu naitwa CBC, nafukuza watoto nyumbani, naendea kondoo, naendea mbuzi, naendea simba, sijui meno ya fisi.
Taata keyieu taata nkopir oolojong likiyie.
Etejo peyau ninyo.
Nkopir lojong'ak.
Sasa wewe tuani bakaire tuani yani arenge gari ngene. Nilikuwa tuna dogo mmoja tu.
Walichukua jogoo.
Walichukua dogo. Hiyo zipi kwa wapi? Sasa muona.
Ngoja, ngoja. Enda sherehe. Njira ikununo. Hii inaitwa mwalimu, mnasema mwalimu hakuna na mwalimu naitwa CBC. Hii ni serikali imeleta hii elimu akuje asaidie watoto wenu. Watoto wenu kitambo namaliza shule ile inaitwa A4444. Namaliza shule hakuna kuajiriwa. Lakini sasa serikali ameleta hii inaitwa CBC, mtoto yako namaliza shule najiajiri. Huko shule mtoto naenda nasoma, najua kushona nguo, najua kutengeneza sitima, najua
Tuwarishia mifugo kwanza, mifugo. Sisi tunategemea mifugo.
Hawa ngoja naeleza wewe. Hiyo sio mwalimu naitwa CBC. Hii ni CBC ni hapana mnyama. Me mnyama. Hii CBC ni mtaala ya elimu. Serikali imeleta hii ni elimu. Ni roro. Imeleta elimu mpya inaitwa CBC. Kwa hivyo CBC sio mwalimu. Naelewana? Memudoi nterengai maroliki. Nterengai. Ne kunjira ikununo. Hii CBC hapana mwalimu. Hii CBC ni elimu mpya amekuja Kenya. Shule yote Kenya saa hii nafundisha CBC.
Na hii vitu mingi wao wanaitisha wanapeleka wapi?
Napeleka watoto naitwa ile naitwa Oldurur, ile group. Ile group mtoto nakuja nayo nafanya mazoezi na wengine. Alafu mtoto nakuja nyumbani napikia wewe chakula mzuri.
Oh, chakula. Haya.
Chakula mzuri. Mtoto nafundishwa pale na mwalimu, naambiwa napiga hivi, naambiwa naweka hii. Ndio mtoto hapana wekewe chakula chumvi mingi. Naelewana? Kwa hivyo anafundishwa. Alafu anajua kuwekea wewe sitima. Wewe anataka kuweka sitima kwako.
Mpaka sitima. Haya.
Mtoto yako anawekea wewe. Naelewana?
Bali. Juzi ilikuwa
Radio. Haikuwa inaongea.
Mtoto wangu wa grade ya pili. Hivi hivi.
Grade ya pili.
Kuongea.
Grade ya pili.
Grade ya pili.
Sasa unaona hata akimaliza hii grade sijui inaitwa 17, atakuwa ametengeneza nuclear bomb.
Ai.
Atakuwa na anajua kutengeneza kila kitu. Sisi wazazi, sio sisi peke yake tunateseka. Mwalimu mkuu, juzi nilisikia tena sijui serikali inasema sijui mwaka wa tunaingia hii 2023 walimu unafaa uniform.
Mwalimu we Mr. Kimenta kuvaa uniform.
Unajua mwalimu, wacha ni kwa sasa wewe nasikia hata sio uniform peke yake. Ile inafanana na basi ya shule ndio usipotee.
Ya Genyeri.
Nafaa ile unalipa fee.
Unalipa
Nafanya hiyo CPPA.
PPPPA inakejidia.
Ina doi ama mayolo sina no. Ya alafu awe analipa fees. Najua amekubali kuvaa uniform. Hapana kubali. Kwa hivyo sasa walimu hata wao naambiwa nafaa uniform. Sasa sisi wazazi, watoto naambiwa, mwalimu akiambia mtoto alete kitu nyumbani, wewe mzazi tafutia yeye. Sawa?
Sawa.
Asante sana kikundi hicho cha matumbuizo. Tuwapigie makofi masuala nyeti kuhusu mtaala wa CBC. Kwa hivyo natumai lile jopo kazi la Profesa Raphael Munavu wangekuwa hapa wasikize masuala ambayo yanawahusu wazazi. Kwa hivyo kikundi kinachofuata ni kwaya inaongozwa na Jairus sijui masuala kuhusu chuo cha walimu cha Narok na jimbo la Narok. Kwa hivyo kwaya ikiongozwa na Jairus, natumai ndio hao wanachukua usukani.
Oh, those are very short performances. Those are very short performances. They will not take long. Thank you so much. Entertainment team, thank you so much. Thank you so much.
Kiongozi aliye jasiri, mchapakazi tena hodari, jongea mbele tucheze pamoja. Narok, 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 oh yeah, jimbo letu la meremeta. Narok, Narok,
Pamoja Narok, Narok, oye, jimbo letu la meremeta. Narok, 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 oye, jimbo letu la meremeta. Meremeta, Narok, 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 Narok,
Gavana makofi, gavana makofi jameni. Ai, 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 ai. Asante, asante governor, asante, asante His Excellency.
Meremeta, Narok. Walimu wote mnaohitimu
Asanteni, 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 asanteni.
Narok, Narok.
Asanteni. Makofi kwao, makofi kwao jameni, asanteni sana. Asanteni sana sana sana. Thank you.
Kwa hivyo
Thank you. Msajagi, Msajagi.
asante sana.
Msajagi.
Kwa hivyo wanaofuata ni Masai Folk Song, wimbo wa Kimasai unaitwa My Beloved Cow, Enkiteng Nanyor. Kwa hivyo tunawakaribisha wale wa Masai Folk Song, Enkiteng Nanyor, My Beloved Cow. Kwa hivyo ninaarifiwa hiyo ndio ya mwisho, wale ambao Mr. Kuria na Bwana Njagi, kile kikundi kingine hakitawasilisha kwa sababu mgeni wa heshima ratiba yake haimruhusu kuwa hapa kwa masaa mengi. Kwa hivyo Bwana Njagi na Bwana Kuria, hilo ndilo tumbuizo la mwisho. Asanteni, karibuni.
Asante sana, asante sana kikundi hicho cha densi ya Wamasai, asante sana. Ashe oleng, ashe oleng katukul. Kwa hivyo hilo ndilo tumbuizo la mwisho katika siku ya leo kwa sababu ya muda. Kwa hivyo nitamkabidhi mtangazaji mwenza Bwana Ombaka aweze kuendeleza ratiba. Karibu.
Thank you, ladies and gentlemen. His Excellency, the Governor of Narok County, we are humbled to have you here today. You can see that this pavilion is having people of all walks of life from the entire country. We are humbled today during our 9th graduation ceremony to host this kind of graduation that we have here today. We don't want to have waste more time. I will take this humble opportunity to invite our chief principal to take up the rest of the remaining program. Thank you so much, Chief Principal. Feel most welcome.
Yeah, thank you so much. Your Excellency, the Governor of Narok County, Honorable Ole Ntutu, our area MP, Honorable Pareyio. We have our EALA, Member of Parliament, EALA, Eastern African Legislative, Dr. Sankok, Honorable Dr. Sankok, our Narok County Speaker, who is with us, our Majority Leader, Minority Leader, Honorable MCAs. We have our County Director of Education, Madam Njogu, karibu sana. We also have the members of the Executive of Narok County, karibuni sana, our BOM Chair, our Board of Management, our distinguished guests, our parents, our guests for today, the graduates, our students, our teachers. God is good all the time.
It's good and also nature.
Yes, and that is his nature. So allow me to take this very opportunity to welcome you all to Narok Teachers Training College. I've also seen our bishops. Thank you so much for coming. We'll have an opportunity to introduce you to our chief guest. Because of the program, would want to hurry up because there are so many activities. You know, our governor is a very hardworking man. He has so many activities and he must accomplish all of them. We really thank you for sparing time to come and commission the 928 graduates. So very quickly, I want to call upon Narok TTC teaching fraternity to come forward and wave to our chief guest so that our chief guest can be able to see your faces. And our non-teaching staff, they should also come closer, although I know you are very busy trying to make the day a success. So kindly, my colleagues, the lecturers, come forward very quickly. Come here so that our chief guest could be able to see your faces. Chief guest, the people whom you are seeing are the lecturers of this particular institution. There are 37 of them, and they are the best in the country because in the year 2021, 2020, the group that we are graduating, we were number 3, and then out in the entire country, out of 32 public teacher training colleges. And then they were able to work very hard, and then we got number 2 overall. That's very good because of this very team. I don't know, because they are doing a very good job. Let them just mention their names very quickly. These are very important people. They are people who are training our teachers. We start with our deputy principal. But if she's not there, because she's trying to put things, we have our dean of curriculum. The dean of curriculum.
I'm Catherine Lore, HOD Language and Videos Development.
Mr. Koech, Kiswahili na Elimu Jamii.
College Registrar.
Njage Peter, Music.
Joan Onyango, Home Science.
Okay, French.
Sorry, Your Excellency. They come from the entire country.
One, Agriculture.
Ito Florence,
Okay. 3. Takuria Music.
Mioro Meshak, Kiswahili.
Akinyi Ochieng, English and Indigenous Languages. Florence Ongwae, Professional Studies.
Rotich Davis, Science and Agriculture.
Nyachoi Evans, Kiswahili na Isimu.
Kasim Juma, HOD Mathematics.
Francis Boshe, Art and Design.
Peter Mbugua, Teaching Practice Director.
Koikai Catherine, Mathematics.
John Githinji, Mathematics.
Farida Idris, Islamic Religious Education and Kiswahili.
Augustine Ketko, Science and Technology.
Wilfred Chweya, English and Literature in English.
I'm Julius Koskei, HOD Science and Technology, and I teach Agriculture.
Mark Bisase, I teach art.
Paul Sitoni, I teach Physical Health Education.
Baka Peter, MC for the day. I teach social studies. Thank you, Chief Principal.
Yeah, thank you so much. You are Thank you so much. I think the engineer in charge there, please try to do something so that our system will not fail us. Your Excellency, today you'll be commissioning 928 graduates. We have both ECD teachers and we have the PTE, Primary Teacher Education, the previous one, P1. And as I said, these are teachers who have really done a lot, and we are ready to release to our schools. Because of time, I'm not going to read my speech, but this is what I'm going to tell them as they go out. My dear colleagues, teachers, as you go out, just go and be a salt to the communities that will be posted. As Narok TTC, we've done all the best. The tutors that you have seen have molded you, and we have all the belief that you have what it takes to be a teacher, a primary school teacher of this particular country. You know, you are going to enhance our core values, which is quality service. We should be able to offer quality service, and we know we serve humanity. Your Excellency, you have seen our college. You are aware our college was moved from Maasai Mara University, which was very good because we were able to spur economic development. We are requesting you that you come and support us. You have seen the size of the office of the principal. If that is what it is, then I know you'll have time to come and see where these teachers who are supposed to implement the CBC curriculum. In fact, these are the 21st century teachers who are supposed to impart the 21st century knowledge.
These are the teachers whom we... Yes, sorry. Fundi wa mitambo. Yeah, work on it well. As I was saying, these are the teachers who are going to handle our primary school and our early childhood, our nursery school children. In fact, we don't have enough lecture halls. In fact, what we have are classes. We don't have lecture halls. We don't even have the facilities that are required to be able to properly train a 21st century teacher to be able to implement CBC. Thank you. Therefore, we are requesting you to be able to support us. You remember even during your interaction with IEBC, this is where you are coming when you are the candidate. I don't think you will like it. And you remember that very day when I prepared you to greet the student, you have told them, when I become the governor of this county, I'm going to support you. We are looking forward to that support, which you promise, and we are very grateful because today, within a very short notice, you are able to come. And we say, this will be your first function. You will come and commission our student, the last old system, the last ones. Therefore, I know you are going to get time to be able to support. Because of time, allow me welcome my BOG chairman, Bishop Dr. Nakola, to come and continue. Thank you so much.
Makofi kwa Chief Principal. Thank you.
Thank you. Our chief guest of honor today, His Excellency the Governor of Narok County, Patrick Ole Ntutu, members of Parliament who are with us today, Honorable Pareyio, Honorable David Ole Sankok, East Africa, the Speaker of our Assembly, and the members of Excellency, before I make one or two comments for today, allow me to introduce the BOA members who are now helping our school or our college to continue and achieve what we are witnessing today. BOA members, please come forward. We have a team of 13 Board of Management coming across. Maybe all of them are not here today, but we have the representative. They will, in brief, because
Oila Patita, BOA. Reverend Samuel Ole Naikomi, board member.
Paul Ole Sopia, BOA member.
Ole Lemei, board member. Joseph Senteu, board member.
Peter, member.
Dr. Faith Njoki Gachache, board member.
Ann Saranta, Vice Chair, Board.
Mr. Koech, board member.
Thank you so much, members. Some are not here today. We have their apologies. Thank you for coming. God bless you. In our midst also we have the bishops and pastors or clergy. Because of time, you can stand up where you are. I recognize you. Pastors and bishops. Thank you for coming even to grace this occasion. Our guest of honor, I would like to be very brief because of the many functions that are ahead of us today. And I will mention a few things. Us all today, that it's my humble duty to welcome you to this historic day in our institutional calendar, That we witness the churning out of the largest number of graduates since the inception of our college in this 9th graduation ceremony. I'm happy to report to the college fraternity, the entire congregation, that under my guidance, we identified infrastructural gap. As such, using the meager resources, we have managed to construct art and science rooms. Our dream is to furnish these rooms to enhance smooth learning and research. In addition, the college has established a perfect drainage system and pavements. However, we need assistance to tap this run of water. I humbly report the college requires more funds for infrastructural improvement. On behalf of the BOM College Fraternity, I humbly request Your Excellency to consider funding the construction of administration block, lecture halls, and the hostels. And due to the policy shift by the Ministry of Education, 844 CBC, college has grappled with the monumental challenges. This leads to significantly high enrollment that has affected the day-to-day running of the college. It is of paramount importance to note that Narok Teachers College is a hub for the DPT, DPT training. The college boasts of thousands of graduates from far and wide who train from here and are extremely competent. They again come back for sharpening of their pedagogical skills in CBC. There is need for the college to liaise with the county government, stakeholders in making this venture a reality. Being the preserve of the county government line with devolved function, we implore our governor and his entire team to fund this venture and employ our graduates. We also appeal for mutual interlinkages between the college and the larger society who are recipients of our products. I need to underscore that we shall not work in isolation. There is need to benchmark with like-minded institutions to borrow the best principle and practices. Our guest of honor, in my summary, I would like to say, as our chief principal have said, this college shifted from the Maasai Mara University, leaving all the infrastructure to the university. And you realize what we have here is not up to standards for the kind of the best performance we are now experiencing. This college is the second best in the Republic. I think with your watch and your support, this college can go to position number 1 in the entire country. I also call upon you that we, the community of Purko, you know very well, we donated 50 acres of land where the college is now standing. And I'm happy when I saw Mzee wetu ako hapa, the former chairman of Narok County Council long time ago, Bwana Rotiken, was a witness during the times of the former minister, Karega Mutai, really fought for it to happen. Thank you so much for this particular support. Why we are speaking today, my governor, you have heard that we lack the lecture halls. We only have classes. They are only requesting 10 lecture halls in this institution. And the administration block, where we entered, where you were signing the visitors book, it's only 2 people can sit in that particular room. I believe if we get an excellent administration block and the hostels, because the numbers are very high, and this is the time we need education than any other time. I believe with your support, all will be well. Finally, I also wish to say that the graduates, formerly, I've been a teacher for a few years before I resigned to go into full-time ministry.
Education is only thing that can bring all of us to the same level in the whole world. I call upon you, let us take it as a calling. We do the best to our learners and we change the society by being active and even in our work. God will bless us as we do this wonderful work. Without much ado, Your Excellency, the lecturers you have seen, if they have done well, if we can motivate them, I don't know what you think, you can help them. Maybe when they see the governor here, I think they are very happy because the father of the county is with us. We have the issue of arrears of the students who could not be able. Here, about half a million, I mean 5 million in this institution. In your government, I believe we can transform this college to be one of the best in the 21st century. Thank you so much. May I take this opportunity now to invite the Speaker of the County Assembly to take over. Thank you, sir.
Makofi kwa chairman. Thank you.
Very well.
I forgot to hand over to you our proposal. I request my principal, we give to the I also have another proposal to my MP, Narok North. Madam, please, I want to present to you. I know. Thank you. Thank you. And we will never forget you. You are our mom, and I know you do something to this wonderful college. Thank you. I also have for the CS Soipan, but we shall going to present later. Thank you.
Thank you. Thank you, Chairman. Our Chief of Honor today, His Excellency the Governor, the members of Parliament present, the MCAs, the Narok College fraternity being led by the Chief Principal and the Chairman, wazazi ambayo wame graduation, tusalimiane. Bwana asifiwe. Misisi Yesu. Your Excellency, I'll not take much time because of your program. Wacha niite members of County Assembly wakuja hapa mbele, wa wave peke yake, hautashika microphone, I'm sorry. Members of County Assembly, kujeni mbele please. Members of County Assembly. The members share with me why the program is very tight. Because I have my bosses here, let me start with the authority, just a name.
Honorable Murguya, Olorropil Ward MCA, Minority Leader. Ashe oleng. Atasupa lo Maasai. Enchom embung'a nkera nibung'i nkulie. Ajo ashe.
Asante sana. My name is Honorable Kuyoni, MCA Ngareta Ward. I congratulate all the graduates. Congratulations.
Mheshimiwa Olesiololo, MCA Narok County, congratulations the graduates.
Songoi Lemein Dominic, MCA Ololunga and Leader of Majority. Congratulations.
Mheshimiwa Dapash from Elili Ward, nasema pongezi kwa graduates, Deputy Speaker.
Mheshimiwa Sonko, Mosiro Ward, pongezi sana graduates.
Mheshimiwa Naimodo, Kisbori Ward, pongezi sana graduate.
I'm Joshua Chayan from Olomto Ward, Pongezini graduates, and I'm proud I have seen quite a big number from my ward. Thank you.
Honorable Timothy Olemako, Naikara Ward, congratulations to the graduates. Honorable Moses Ikona, Siana Ward, congratulations to the graduates.
Honorable
Kilerai, Majimoto, Narosura Ward. Congratulations to the graduates.
Honorable Dominic Shuma, MCA Loita Ward, I congratulate the graduates.
Mr. Speaker, sir, I want to say something because I'm the area MC. You allow me. That's Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa MP, Mheshimiwa Waela, wananchi wote kwa jumla, all protocol observed, wananchi kwa jumla, and Maasai. For the benefit of these people, let us speak Swahili so that they can hear what we are saying. Wasiwe watu hapa alafu baadaye wanaenda hata hawajachukua maneno hata moja, sababu Kiingereza mingi tumezungumza, na pengine hata wao wangependa kabisa kujua tunasema nini. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi tubadilishe ama tuchanganye, ili hawa wananchi wetu waweze kubenefit na ile mambo ambayo tumesema. Basi mimi sitakuwa na mengi, mimi ndio MCA wa area hii. Mimi naitwa Lucas Ole Kudate, MCA Narok Town Ward. Nataka kusema tu karibuni wote kwa hii sehemu. Nashukuru mwalimu principal wa hii shule amenikaribisha, akaniita, akanieleza na nikaambia mpaka akanipigia tena simu. Mimi nashukuru sana kwa kunitambua hivyo. Ya pili nataka kusema kwamba tunataka pia kusaidia hii shule na tunataka kusaidia kwa yale mambo ambayo wametaja. Na mimi nataka tu kuomba ya kwamba Mheshimiwa Governor, tuwe wewe umetusaidia kutupatia ile pesa 1 million. Nataka yani 100 million. Nataka tu kuwaomba wenzangu, sababu hii chuo pia ni ya watoto wenu, tutoe hiyo 1 million kila MCA tusaidie hii shule. Jambo la mwisho nataka kushukuru chairman wa board kwa sababu yeye ni chairman wa Purko Development Trust kwa kusaidia hii shule kupatia hii eneo pamoja na wale viongozi. Sababu kama mungewapatia hii watoto wetu wangekuwa wapi saa hii? Si wangekuwa na shida sana. Na mimi nataka kuomba nyinyi pia, hata hii kaunti yetu bado haijapata chochote. Hatuna maofisi, hatuna nini. Na mimi nataka tu kusema sababu leo huko hapa hiyo kiwanja tunataka kuweka maendeleo. Ore na mujito tapajo na nano na no siriani apa kiata, mokure no siriani etaa nkurkoi kiata na irkulikae. Naa kayieu najo enchoo yiok nkiwanjani matesheta ajo naa sinanu naa ntokitin amu ebaiki doi naa enkerai elikae obo taisere nalotu ajing erikore enakop. Ebaiki naa enino ashu enaai ashu enelikae. Emeyieu ninepu kiteshetakita ajo naa sinanu naa nkopisini. Emeyieu naa enkaji nalotu ajing. Emeyieu doi ake kulie tokitin nena serkali najoito kelotu aya kulie tokitin ajo naa sinanu naa tenakop. Amu ore sheria nagira atii enkop, ore idle land amaa tenikitakie kenya enkop ometaba anaa nitoki alotu ainepu ajo naa sinanu naa enkae serkali, ore yiok ashu inepu doi ninye kulikae tung'anak. Kayieu najo ntae entayu nkishu ang' maishoo irmaasai ajo naa sinanu naa pee einepu nkiyioitin. Ashe oleng.
Ashe oleng Mheshimiwa Kudate. Your Excellency, unajua singesukuma mzee kwa sababu tuko chini yake. Lakini Mheshimiwa Bulldozer umefanya makosa moja. College kama hii shilingi milioni 30 haitasaidia pakubwa. Mimi kama speaker narudi kuwaomba milioni 5 5 MCA 150 million. Kwa sababu hii ni project ya county, ina benefit each and every ward. Chief Principal, mimi nachukua nafasi hii kwa niaba ya graduates kukupongeza kwa kuweka kaunti yetu katika map ya nchi ya Kenya. Mimi nataka kuambia nyinyi graduates, pongezi sana serikali ya His Excellency Patrick Ole Ntutu, kwa wale wa ECD, mimi ninajua hamtakaa muda nyumbani bila kupata kazi kwa sababu anajali mambo ya elimu. Your Excellency, Mimi naomba kitu moja. I have one serious observation. Na Mheshimiwa Kiminda, Chief Principal, atapea mi witness. Kajiado, Samburu wako na affirmative action when it comes to employment of secondary school teachers. Lakini Narok haina hiyo affirmative action. Na unajua the rule is the year of graduation earns you 60 marks, ambayo mimi nawaomba pamoja na wajumbe mko mahali hapa, muende muombe TSC, kwa sababu sisi Kajiado na Narok na Samburu tuko katika level moja, waweke sisi katika hiyo sehemu ya affirmative action. Iwe hata kama mtu hajahitimu kwa miaka, lakini ni local, apewe nafasi. Your Excellency, unajua sehemu zingine walimu wako ambayo wamekaa muda mrefu bila kuandikwa, na kwa sababu tuko kwa function ya elimu, Your Excellency, mimi nakuomba hiyo. Na ya mwisho, Your Excellency, tunakuomba uweke focus katika ECD. ECD katika Narok, Your Excellency, kwa miaka mingi ina survive kupitia primary school, hazina materials. Ukienda shule yeyote, Your Excellency, uone nyumba ambaye ni mzee zaidi, unaambiwa hiyo ndio ECD. Change the model, let's set the right foundation. Asante, Your Excellency. Let me take this opportunity. Naona Bishop amekuja. Asante, Bishop. We recognize our Director of Education. It was an oversight. We didn't know you were here. We recognize you. We have a lot of respect for you. So I invite you to say a word and then I invite area member of parliament. Director.
Makofi kwa spika jameni.
Na kwanza ni Madam Director. Ndio Wamasai mjue hii watu wanaitwa warembo wapelekwe shule. Asante, Madam Director.
Thank you very much, the MC. Our chief guest this morning, who is also the County Governor of Narok, Honorable Ole Ntutu, members of the county government, national government, distinguished guests, parents, ladies and gentlemen, good afternoon. It's my pleasure to be with you today during this very auspicious occasion of the college, because a graduation ceremony is a very important occasion because it marks the end of a training for a very important person in the community. My name is Jane Njogu. I'm County Director of Education, Narok. I'm only like 2 years old in Narok. And when I came to Narok, I was told women do not speak in public. But I started speaking roundly in public because I thought if we did not have women, where would everybody be? Si wamama ndio wenyewe? Bila wamama hakuna watoto. So natembeanga na kichwa ikiwa juu. And then watu wa Narok North wakamchagua kiongozi mama. I had never met Madam Pareyo, but when she got it, I said, yes, I belong to Narok. And I walk around feeling good because I know the people of Narok have no problem with the girls. Teacher, because I'm a professional teacher, I want to congratulate the graduates. You are going out there to teach our children. And I want to wish you very well as you do that. A teacher is a very, very important person because one, it is a noble profession. Jesus Christ was a teacher, a very good teacher for that matter, as the Bible says. So if you are going to be a good teacher, give to the community, and the community will be a better place. When you go out there, know that a teacher is everything. By the way, it is only a professional teacher who can be anything else. When they go for interviews, they get it. About, I'm sure more than 80% of the people in this congregation at one time were teachers. So walimu ni watu wa maana sana. And the teachers are everything when they go to those schools. Mwalimu ndiye judge, mwalimu ndiye prosecutor, mwalimu ndiye daktari, mwalimu ndiye mzazi, mwalimu ndiye counselor, mwalimu ni kila kitu. So as you go out there, funga mshipi sawa sawa, ujue ile kazi inakungojea huko ni mingi. And even before you get a job with the TSC, Make sure you assist the community. You can become a volunteer teacher. Walk around, teach a few people a few things. By the time you get the job, the community will know that you are there. We are now preparing for the national examinations. They are beginning on Monday. And for the first time, we are going to have 3 examinations. One, the assessment for grade 6 is called KPSEA. We have another one, KCPE, and we have KCSE. It is a national exercise, and we are calling upon everyone to assist us in whatever way. Kukinyesha upate gari imekwama, usiseme hiyo ni ya mtihani. Hiyo ni gari imebeba mtihani ya watoto wa Kenya. If you are patriotic Kenyan, support us. Wazazi mtusaidie, watoto waingie shule na wafike mapema wakiwa wamekula, wameshiba, sababu hawezi fanya mtihani kama wako na njaa. Tunaita wazazi, even after this, ensure all those who sit KCPE wote waende secondary. Tunaita 100% transition. Hiyo ni katiba imesema, sio sisi. Kila mtoto anafaa kusoma kutoka pre-primary all the way up to Form 4. That is basic education. It is compulsory. Na kila mzazi mwenye atakosa kupeleka mtoto shule anafaa kuwekwa. So tunafaa kuwa na gari mbili, moja ya kupeleka mtoto shule na ingine ya kupeleka mzazi kwa cell. So usingojee kupelekwa mahali, peleka mtoto kwa shule sababu tunataka ukae nyumbani utafutie watoto. Na tutaonana January tukitafuta hao watoto. Hao wengine nao wa form 4 watafanya mtihani all the way up to 23rd December. That is a wrong time. We are calling upon our leaders to assist us. Kindly assist us do that exam. It calls for a lot of assistance. We need vehicles, we need fuel, we need so much. We cannot manage alone. So kindly assist us in whatever. Tukiomba usaidizi wa aina yoyote, kindly mtusaidie. Then I want to talk about in Narok. We have about 30,000 candidates, KCPE, over 30,000 KPSEA, but only about 12,000 in Form 4. Where are the others? The others are in Bomet, they are in Nakuru, they are in Kiambu, they are all over. Because hao wazazi wetu wamekataa kuleta watoto Narok. Na unajua wazazi msipoleta watoto Narok, ile usaidizi yote serikali inapeana kwa masomo inaenda huko na inasaidia huko. That is why ukiangalia Narok iko tofauti na other counties. I'm about to stop, Bishop, but it is important that I remind our leaders, kindly support education. A community that does not support education, it is my prayer and hope. Yeah, it is my prayer and hope that you are going to support us to take education in Narok to the next level. I've been to so many other counties, but Narok iko chini in terms of infrastructure, in terms of masomo, in terms of wazazi kupenda kupeleka watoto shule, tuko nyuma. So tukishikana zote, Narok will be a different place. So that is what I would say now that you are here, but I want to congratulate all the graduates for having brought all of us here. God bless us, bless all of us so much. I wish you well. Thank you.
Thank you, Madam Director. Your Excellency, najua niliogopa kukaribia director kwa sababu alirusha mawe kwanza juu ya wamama. Ndio nikaambia Bishop akuje. We have the Director TSC. Tafadhali wave tu mahali huko, kuja kuja. Isikuwe nimefanya makosa, nimeambiwa na Bishop. Nidol tata lo Maasai dia ajo ntomonok naitore enkop. Neton etii nkera nkang'itie.
Asante sana Mheshimiwa. Kwa Mheshimiwa Gavana wetu, all the members of the County Assembly, the MPs, and all leaders present. Good afternoon. Is it afternoon? Good morning. It's afternoon. I want to just say first and foremost is to let the graduates for bringing us here. Thank you for doing us proud that you have finished your course in the college, graduating today.
I also want to appreciate the political leadership here. I have heard say you're campaigning for this college. Actually, I have been very sad about a teacher's college being this small. And with this kind of small facility, it means that I may not have enough teachers to employ in the near future because we are not producing enough because the facility is small. Thank you very much. Governor, tafadhali, tusaidie hii shule expand. We need more teachers because I need to employ more teachers from Narok. I want to correct one thing. I have heard somebody say that we need affirmative action for Narok. While I really concur with that, I would also want to put a caution. I have been in Samburu, I have worked in Laikipia, and I have been employing teachers all along. As we ask for the affirmative action for secondary school, let us be careful because we cannot have an inbreed of secondary school teachers because that will mean that we'll miss out on some of the subject combinations that we don't have in Narok. So we can just go for affirmative action for what we are producing in plenty, like the subject combinations that we have in plenty, the candidates that we have in plenty in Narok, but for the others, let us leave it to the national government to do the employment, kindly. So I want to say thank you, and in this regard, I request that parents and the politicians kindly assist us because we are having a very big problem. Narok is leading in the number of child pregnancy in the nation. 741 pregnant girls in our schools is giving us a headache. The teachers and the principals are unable to handle this, so we ask for community mobilization. Our area MP, the women's rep, and the other MCs, our MP Narok North, kindly tusaidieni. Walimu wanateseka, hawa watoto wakiwa shule wakiwa na mimba. It is a very big menace and a problem to us. So I wish you God's blessings and thank you very much.
Thank you. Let me now take this opportunity to welcome Madam Member of Parliament, Narok North. Karibu, Madam.
Excellency, the Governor, Narok County, Mheshimiwa Ole Ntutu, MCAs ambayo wameandamana na yeye, my friend, you are laughing. My friend Mheshimiwa Ole Sankok, who is the MP anaenda Yala, the chairman to the board of this college, the members of the BOG, the teachers led by the principal, Ole Kiminda, who is my son, and we come from one area, and all the graduates. May I take this opportunity to congratulate you. This is your day. This is a day that we have come together to celebrate with you, and I want to say congratulations. I also want to congratulate your parents. It was not easy for you to be here for the last 2 years, I think. And these parents have worked with you, and I want to say thank you, and that's why they are here. Mheshimiwa Governor, I also want to say thank you, because in my constituency, I see you each and every time that we have an occasion, you come and what you things because you are concerned. And thank you for accepting to assist this Teachers Training College. I know it falls under the national government, but I know we have no borders. Where you can, you'll assist. And where we can as an MP, I will also assist. Na kwa sababu ya hawa wazazi wako hapa, na hawa ndio mimi walinichagua, ningependa kuwaambia pongezi, kwa sababu najua wengi wenu mumekuja kwa sababu ya hawa wanafunzi ambayo wamegraduate siku ya leo, na hata sisi viongozi tumekuja kuwa pamoja nanyi tukiwa congratulate Na ninajua mna matumaini makubwa sana. Na sisi tukiwa bunge hatujanyamaza, kwa sababu tunasema tunataka uajiri ufanyike hapa na waajiri TSC and the other gen, tunaomba muajiri the locals, kwa sababu mnapoajiri watu wa kukuja, wakishapata kazi wanaenda transfer. Hao wanafunzi wetu, mashule zetu zinawachwa bila walimu kila wakati, na tutakuwa tukijiuliza hawa kwa wamegraduate na hawatapata uajiri, as much as mnatuambia ati affirmative action haiwezi kusaidia, but that is where tunaona kama hapo ndio inatuokoa, ndio wao watoto wetu the locals wapate kuajiriwa, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama umekuja hapa, umeenda college, unaenda kukaa nyumbani, unakuwa sawa na yule ambayo hajaenda college. Kwa hivyo nataka kumuomba JNTSC angalia hili jambo, and we are on it kwa parliament, tunaisukuma kwa sababu kuna masheria ingine ambayo ilitungwa na haikufika bunge na inakuwa implemented, na those laws are not faring well na watu wetu, na ni lazima tuongee. Tukikuja maneno ya CBC, kama wale watu wa task force wangekuwa hapa pamoja nasi, waone ile mchezo mlisema ni mchezo. That was not a mchezo. That is the reality of what is going on. Na kama ni mimi ningeulizwa, yes, kukuza talent ya mtoto ni vizuri, lakini kwa nini haikuzwi ikiwa ndani ya 844? Ili watu wetu, watoto wetu wapate elimu hiyo ingine ya masomo ya Kiingereza na pia wapate hii utaalamu yao. Kwa nini we phase out this one, alafu hii inaingia na ni kama haina utaalamu vizuri ya elimu ya Kiingereza nini ingine? Why can't we bring them together na ingiane vizuri? Si zamani tulikuwa na home science na silikuwa walimu na silikuwa accommodated ndani ya curriculum? Then why can't we not do that? Ili tusipoteze watoto wetu wawe kila siku wanashona hiyo ngozi, wanachinja kuku, na hata wengine hawana kuku manyumbani. Kwa hivyo mimi ninasema bado sisi tunahitaji hiyo masomo ambayo inataka kudilutiwa. Our children still need that form of education. So sisemi ati CBC ni mbaya, lakini iliharakishwa. All stakeholders were not involved. Hakukuwa na public participation ya kusema tutoe hii, hata unawaona hawajui ni nini. Wanasema CBC inafukuza watoto wetu, inaitisha kuku. Hawajui it is a form or a system of education ambayo imekuja. So to me, nikiwa mbunge, bado tunaangalia haya maneno yote bunge, and we are in it kwa sababu tuko concerned na elimu ambayo inakuja kwa watoto wetu. Mkiingia maneno ya tukiingia maneno ya idle land, we still want to understand what idle land means, because the land we have here in Narok is not idle. Na tulisema jana kwa bunge na bado tunasema kwa bunge, though we were very few na kura ikapigwa, lakini tulifanya hiyo kasauti yetu katoke tu kwamba sisi though sauti basi ile mrefu ilichukua the house, but we still want to know what idle land is, kwa sababu our land is not idle. And we start to say that our land is not idle. We use our land for grazing our animals, na sisi tukiwa wafugaji, hiyo ndio biashara yetu, na hakuna mtu tumekataza aingie na akuje. Land is an asset to us. Kwa hivyo mimi nasema sitaongea sana kwa sababu najua leo ni siku ya gavana, na gavana tutakuheshimu, na nataka kuchukua nafasi hii kumwalika Mheshimiwa Sankok. Ore ng'ole peyauni ororei lole Sankok atua parliament Nikigil irpolosien pooki. Nejo maing'oru Irmaasai, nelai enikitii, nelai enetii Sambur, nelai enetii le Kajiado, kisoto tewueji nebo kitigila duo irpolosien. Nikijo Ole Sankok ake opee itaasi yiok enayieuni. Nelaikinoi iyiok, eitu kinya yiok ninye enkiti shai ng'ole tenaa ketii. Nikiun ake aajo Ole Sankok ake. Naa ore tenkaraki Ole Sankok, ayieu ake najoki Irmaasai lenkare Narok emaitayu osotua. Nemaitayu osotua amu itodua ng'ole Irbaluyia enataasa. Emaitayu osotua amu ore olong'u mekure apa enyikakinoi. Ore kitii endaaji minosie olong'ui ororei mpaka neng'as apuo anya openy peeshukunye. Kigira ade aing'orisho. Naa kanyoo mpolosien nikintoki iyiook aata tene? Impolosien oopuo aji? Madam ororei lang, oltung'anak lang, wale wako hapa Narok, tukae pamoja na tufanye kazi yetu yote tukiwa kitu moja. Na ndio maana tukasema Sankok lazima tukufe na yeye. Congratulations. Aliniambia nikaongea na nikaenda kusema vile uliniambia. Unajua aliniambia nini? Enda ambia wale wabunge wasiponitoa hapa kwa hii assembly nitawasumbua sana. Nikaenda nikaambia tumupatie ndio atuondokee. Karibu sana. Na nitakupea jukumu la kumwamsha gavana. Sawa sawa? Asante, karibu.
Your Excellency, the Governor of Narok County, I don't know if I've seen the First Lady, I didn't see. Honorable MCAs present, my sister Agnes Pareyio, mbunge wa Narok North, walimu ambao wako hapo wakiongozwa na principal, chairman BOM, wanafunzi ambao wako hapa na wale ambao wamegraduate ambao leo ndio wageni waheshimiwa. Nataka kuwasalimu nyinyi wote na wazazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa sababu ya nafasi hii ya kuweza kuongea, na tuliambiwa na Bulldozer ambayo ndiye MCA wa area, wacha tuongee Kimasai na Kiswahili ndio wengi wetu waweze kuelewa. Kwa hivyo ndaongea kwa lugha ya Kiswahili ili sisi wote tuweze kuelewa. Spika wetu ambao pia ako hapa, asante sana, na langu itakuwa mafupi sana. Ya kwanza, pongezi sana wale ambao wamegraduate. Pongezi sana, Mungu awasaidie, Mungu awalinde na awawezeshe wakati ambao mnaenda kutunza watoto wengine wa jamii zote za nchi ya Kenya. Wazazi wetu ambao wamesomesha watoto kuwalipia karo, asanteni sana na Mungu awabariki. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio ametuwezesha. Wa pili kumshukuru ni walimu wetu lecturers ambao nimesikia wameweza kuwa namba 2 Kenya mzima. Mungu awabariki, na kwa sababu ya kufanya bidii mimi nitatoa ng'ombe ili muweze kusherekea kwa sababu ya kutuwakilisha na kufanya tukue namba 2 Kenya mzima, ndio mwaka ujao tukue namba 1 Kenya mzima. Kwa kweli, Your Excellency the Governor, unajua wewe ndio my political mentor. Nilianzisha siasa kwako nyumbani huko Lobrik 2013 wakati ulinipatia nafasi niongee, na pia kuna wakati karibu ujiuzulu, wakati sikuwekwa nomination list 2013, ukasema utawacha kiti kama sitapatiwa kitu, na nikapatiwa National Council for Persons with Disability. Surely nimeona hii college, nimeingia kwa ofisi, nilikuwa wakati mmoja board member wa hii college, na ofisi ya principal ni kidogo kuliko hata ofisi yangu wakati nilikuwa kiongozi wa wanafunzi University of Nairobi. Ofisi ya principal ya hii college ni kidogo kuliko ofisi ya head teacher ya primary school. Governor tafadhali, Governor tafadhali, na kuomba kwa heshima sana, kwa unyenyekevu, tuanzishe, tuwapatie pesa ya kuweza kujenga administration block. Ya mwisho, Mheshimiwa Agnes Pareyio, umeongea about umoja wetu, na kweli Lomaasai. Ore taa dii enapa olong kata pee kipuo bunge, nelotu olarrabal otigila enkong'u. Neitashe neen impolosi irbungei loolewa oloontomonok tiatua bunge. Ore Agnes Pareyio, najoki ore amu ijo kiroshi imbaa penyo natumito kura, tonyua duo teena empolos, enyeito erisha irmang'ati. Kake nirish ake enaa ina nelotu umoja ormaasai. Ore irmaasai Sambur mpaka Ilchamus neibung'a pookin, eitu kintoki aata irpolosien, naa kayieu taa najoki irmaasai matapal irpolosien pii katukul. Ore dii Agnes Pareyio atiaka, ore enikinko amu inakata kitum kuna kurai e Azimio amu ina shoto itii, tiaki ore oltung'ani oshi oisumbua Raila oleng naa Ole Sankok. Iyata taata nafasi pee kinchosho kura pee kindipotiti aareu Tanzania, aarumoo mashomo Tanzania. Naa ore amu ore orbungei oji Kanchori naa ole Azimio, naa ninye oitasheki Kajiado Central, naa ninye etii orpolosie Manga likiimu. Paa ikenoo tidia shoto metaa Azimio, metaa Tanzania ake atii nemaitoki alotu aisumbua eloshi lijojo papai linyi amu maidim nanu atejo mpapa, kake maitoki naa aisumbua nemaitoki aikata amor kweli, kake nijoki nejia nenyorraa naoshoki kura, meeji amu kaanyor, kaagira aidie orpolosie aareu enalakua. Naa ashe oleng amu ore kura naa kura kiimutua apa pooki kata kinoto irbungei 223. Neeku ashe oleng Agnes Pareyio, ekimayian Enkai oleng. Ore te nafasi hii nipatieni ruhusa ya kipekee niweze kualika gavana wetu mpendwa, kwa sababu yeye ndio mgeni mheshimiwa hapa. Na gavana aalikwi hivyo hivyo, tusimame kwanza, alafu tupige makofi. Moja, mbili, funga, fungua. Asante, karibu gavana.
Asante sana ndugu yangu Ole Sankok kwa nafasi hiyo ambayo umenipa. Principal wetu wa college hii Mr. Kiminda, Narok County TSC Director Madam Jane Njogu, our area MP Honorable Pareyio, Ela MP Dr. Sankok, Board of Management NTC, NTTC, Honorable Speaker Bwana Digir, our Majority Leader Bwana Ole Lemein, Honorable MCA wakiongozwa na Bulldozer ambayo yeye ndio ana represent town hii, our bishops, pastors present, Narok County CCs who are here, graduates, parents, ladies and gentlemen, good afternoon. Hamjambo tena. Allow me to take this opportunity. First, it gives me great pleasure to be here with you all to celebrate this auspicious occasion, a hallmark of great effort put forward by all of you. Sending out graduates is not only a milestone for this institution, but a milestone as well for the graduates who have now been given power to read. This is a no mean feat. The far you have come, both for the institution and the graduates, give great hope to our students, families, and people across Narok County. It is indeed a laudable triumph of great difficulty, and to emerge at the end like you have all done today can only mean just one thing, that against many odds, you have won yet another milestone in this journey of life. Henry Peter is famous for saying, education makes a people easy to lead, but difficult to drive, easy to govern, but impossible to enslave. This today is a certification of a journey well conquered. People that are now ready to face the challenges of life, and more importantly, ready to fight the enslave of the mind, defeat illiteracy, and set our children on a path of hope. You have been imparted with great skill, life tools that will help you stand out in our community. This should be Your source of pride and dignity. Embrace it, improve on it, and be outstanding members of the community. To those who are graduating today, I say a big congratulations. After this, ladies and gentlemen, follow your heart. It knows the path, the way. Always remember that you are braver than you believe. You are stronger than you seem, smarter than you think, and love more than you will ever know. The next phase of your life may seem difficult, yet doable. It is a phase that calls for discipline. There is no doubt that the cost of education is on the rise and the cost of living is on the upward trajectory. While that is true, the financial concern of earning your education should never stop you from doing so, because of this investment in your life will pay you back with interest over your entire life. And indeed, learning does not stop here. This is just the beginning. It is my hope and prayer that you will take this challenge and pursue even higher qualification at the opportune time. To those of us who have been lucky enough to land an opportunity to lead and govern, we are doing so with renewed sense of commitment and fidelity to the Constitution. From the time I assume office, I have endeavored to implement my 9-point agenda that I enumerated in my manifesto to the people of Narok. I believe that as a key stakeholder in education in Narok County, the actions and intervention of my administration directly impact on this institution and other institutions of learning across the county. While our mandate may be limited to the default functions in education, the wider role of the county government cannot be overemphasized. In view of this, we have recently taken part in the public participation on education reforms, an exercise that was led by a presidential working party to the counties. Among the key proposals that we sent to the president include a streamlined working structure and financing of various tertiary institutions, among them TVETs and other technical and learning institutions such as the Narok TTC. I take note of the exceptional relationship we have between the county government and the management of TTC, and I wish to thank you for your continued support on the ECD program in the county, in offering training for our ECD teachers and equipping them with requisite CBC curriculum, has enabled the county to continue recruiting CBC compliant teachers to the benefit of our learners. Our relationship has been deepened by our continued support for the TTC in providing a much-needed learning facility. This says, a support facility we committed in extending to you so as to keep enhancing on the scarce resources we face within our county. On tertiary education, my administration is committed to increasing the number of vocational training and centers in the county from the current number of just 11. With a higher number of these institutions, we have as well committed to employing more instructors and trainers across these centers. This is a great opportunity for the graduate, as these are jobs opening for you. It is my wish you consider this opportunity before venturing out to other areas in the county. In line with this, we have as well continued to hire ECD teachers and transition most of them into permanent and pensionable terms. Our current numbers of learners in our ECD centers stand at about 74,000, and we expect to receive more in the coming school calendar. Our bursary program is up and running. We have allocated about 350 million Kenya shilling for this financial year. Funds meant entirely for bursaries to benefit all residents of Narok County. I implore upon you to continue tapping into this resource that is meant to cushion all residents who are grappling with the diverse effects of high cost of living. Other interventions being pursued by my government include reforms within the health sector. Health Healthcare is integral to my manifesto, and I am personally pursuing reforms in this sector as a legacy project. To ease the shortage of staff, I have deployed 150 new medical staff. These new medical staff have been deployed to various healthcare centers across the county. Further, I have recently increased our medical supplies budget from 40 million to 90 million shillings. This will ensure that our hospitals are fully stocked and equipped. As members of this community, I am sure you are all keen to see major reform in our county, in our Narok County Referral Hospital, being a facility that we all depend on. We are therefore committed to have the new facility open and operational before the end of the year. Works are progress and top gear to have both the new referral hospital and the KMTC ready and operational in the short term. I therefore assure you teachers, students, and members of this community that Narok County Referral Hospital is and should be our hospital of choice. We are ending the culture of our members seeking medical attention in our neighbors' counties. Ladies and gentlemen, I have recently held working meetings with various county boards and departments. I am aware that we are faced with a serious water shortage that has affected many of our institutions across the county. We have sat with my board, and we are currently pursuing various measures to increase our output so as to meet the high demand. Clean, safe water for all is one of the agenda in my manifesto. Therefore, it goes without saying that my administration will do everything within its disposal to make this reality. More interventions are being deployed within other various sectors, such as road, trade, tourism, and agriculture. Ladies and gentlemen, I am reminded that this graduation is for teachers and it won't do anyone justice if I don't mention in the passing key among the challenges that teachers go through. In our county, we have special challenges, and this goes to those who will have the opportunity of working within our county. As a key stakeholder and your governor, I must continue advocating for you and petitioning your employer to improve on the terms of employment. I have been participating in all major and key education stakeholders meetings, and I have always made my voice heard. Just to mention a few, understaffing in most of our schools, shortage of female teachers, lack of adequate teachers' quotas, lack of hardship allowance, and harmonization across the county, among other challenges. I urge the stakeholders, the TSC, to endeavor work closely with our stakeholders in resolving these matters. One can take away from you, if there is one thing that's certain in life, is everything is constantly changing. You may suffer losses when it comes to loved ones, finances, belongings, and the like. But the thing that you can never lose is your education and the acquired skills. A saying goes, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Thank you, and may God bless you and be with you all in your journey ahead. Basi labda tu nitaongeza kidogo kwa sababu ndugu Budusa amesema ya kwamba tuko na wazazi wengi ambayo labda hawataweza kusikia yale ambayo nimeambia wanafunzi ambayo leo wamegraduate. Acha tu nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru viongozi ambayo wako pamoja na mimi hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Sankok na area MP Mheshimiwa Pareyio, na pia wazazi na watoto wetu ambayo wana graduate. Mimi nimepata barua ya kualikwa nije hapa niwe pamoja na nyinyi karibu wiki moja iliyopita, na kwa kweli principal aliniambia tafadhali nakuomba uje uwe na sisi. Nikamwambia labda hata kabla hujanialika, mimi pia niko na kijana yangu ambayo nilikuwa nimefundisha wakati nilikuwa mjumbe Narok West kutoka form 1 mpaka form 4, na nikafuatiliwa mpaka akaniambia nataka kuwa mwalimu. Na yeye leo nafikiri yako hapa.
Kuna hiyo kijana anaitwa Ndaiya. Ako hapa kweli? Mimi pia leo ni parent, one of the parents. So labda mwalimu, kabla hujanialika siku ile na chairman, mimi nilikuwa tu nakuja kuona kijana yangu. Huyu ni mwanafunzi wangu ambaye pia I'm very proud kwa sababu nimeanzisha yeye akiwa mdogo na leo ni mwalimu, na mimi nimeshukuru. Congratulations young man. Sawa? Pongezi sana. Na wale wengine wote pongezi sana. Basi mimi niko na mambo matatu tu. Ya kwanza, mimi nashukuru sana wakaaji wa Narok kwa kuweza kunichagua niwe gavana wenyu. Nilikuwa nimewaambia wakati nilikuwa natembea kwa kila kijiji ya kwamba nitawafanyia kazi. Leo hii nimekuja hapa, nimesikia kilio. Nimepelekwa kwa mwalimu, I mean, principal pale administration block, chairman wetu Bishop Ole Nakula amelia hapa akasema ya kwamba sisi tumewachwa. Na mimi nataka kusema kwa sababu tayari nimetoa amri kwa hawa MCAs wako hapa. Nimeambia nilikuwa nimepea hawa milioni 100 kwa kila ward waende wapangie maendeleo. So vile nimeambia hapa, kwa sababu mimi ndio nakuanga mkubwa yao, kila mtu atatoa milioni 1 na wanakuanga watu 30. So watatoa milioni 30 ili tuweke kwa hii college. Na hiyo ni kitu ni amri ama namna gani waheshimiwa? Si mmekubaliana na mimi? Kama mko na maneno, mimi nastaki nyinyi na hii wazazi. Very good. So wamekubaliana, tutaandika barua kwa sababu kama mjuavyo hii ni national function. So tunakuanga na barua ambayo tunaandika kuomba kama tunaweza kuruhusiwa, na mimi najua tutaruhusiwa, ili tuweke milioni 30 hapa ili kwanza tujenge lecturers hall na pia tujenge nyumba ya watoto kulala. Tumeona juzi wakati nilikuwa nimekuja kuleta makaratasi yangu wakati ya nomination, niliona ile manyumba wako naye hapa. Hapana, haiwezi kuwa gavana ya Ole Ntutu ndio yako gavana na watoto wanakaa kwa manyumba kama hizo. Hapana, hiyo haiwezekani. So hiyo lazima. Ya pili, kuna wasichana na wavulana kutoka hii shule ambayo ni student. Juzi walikuja karibu watano ambao nafikiri ni viongozi wenyu, wakaniambia wengine wenyu mnamaliza shule na wale wako ambayo bado wako second year na first year wako na arrears. Na kwa sababu mimi ndio governor wa kaunti hii, nimesema leo nitasaidia hawa watoto wetu kulipa ile arrears wako naye shilingi milioni 4.7, 4.7 million. So wapi wale Nengisa yuko hapa? Hii cheki nataka ikuje hii haraka sana, ulipe hii 4.7 764. Majina ya wanafunzi wako hapa, hawa ndio waliniletea mimi, sijui mwalimu, hata wewe hujajua, lakini wameniletea juzi wakasema tuko na arrears. So hii wewe fuata uandikiwe cheki moja, alafu hiyo maneno inakwisha. Si wakaaji wa Narok mlisema tufanye kazi kama viongozi? Pia nilikuwa nimesikia hawa walimu wetu wamefanya kazi mzuri sana. Juzi walikuwa number 3, this year nasikia wamekuwa number 2. Bas, mimi nimetoa ya kwamba wataenda Masai Mara siku 2 kwenda kujivinjari kidogo, na wajue ya kwamba sisi tunaheshimu nyinyi na tunawapenda, na hiyo itakuwa kosi ya governor, sio ati ya mwalimu mkuu. Sawa sawa. Na mtaenda pia na board, msiache board, board iko hapa, so wataenda pamoja. So Bwana Sankok, ile ng'ombe ulitoa, hakikisha ya kwamba saa ile wako huko wachinjiwe huko. Bas, hiyo maneno imeisha. Jambo lingine ambayo nimeamua kama governor, kwa sababu nimekuja leo hapa, najua kuna wanafunzi wetu ambayo leo wako kwa practicals. Nimesema pia nitawanunulia ng'ombe moja kubwa ya kuchinja kesho, na nimeitisha principal akuja achukue shilingi 100,000. Sawa. Hii ni zawadi ya wale wengine ambayo hawajanini. Pia wale wanafunzi Ambayo wame graduate, nafikiri niko na good news for you, na nataka mnisikize vizuri ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza tayari wameadvertise 10,000 vacancies for teachers, na kama vile mumesikia Kenya Kwanza kupitia president wetu William Samoei Ruto ya kwamba tunataka kumaliza shortage ya walimu kwa Kenya. Ndiposa this year ni 10,000, next year 10,000, that other year 10,000, about 30,000 teachers are mwaka ujao, kwa sababu hiyo ndio budget ambayo tutakuwa naye. Na mimi nitauliza wale watu wangu ya kwamba mimi nataka wale walimu ambao wamemaliza college hapa kwa Narok County TTC ndio tuweze kuwaweka kazi. Nafikiri nikiwachia hapo, kwa sababu leo tuko na mkutano mingi, ni kuambia tu wazazi ya kwamba sisi kama viongozi wenyu wa Narok tuko tayari kuwafanyia kazi na tayari tumepanga kazi zetu. Hawa waheshimiwa, nimepea nafasi kila mtu aende kwa ward yake na kuzungumza na wananchi wake yale ambayo wanataka tuwafanyie. Na mimi nawashukuru kwa sababu wakati mlipochagua walikataa kitu moja, walisema sisi hatutaki opposition. Opposition yetu ni kazi ambayo wananchi wanataka kufanyiwa, na nafikiri hiyo tumemaliza. Siku hizi Narok hauwezi sikia kelele, kwa sababu hawa wanajua mambo ya kelele mingi na hakuna kazi kwa ground. Wengine wao wameniambia tunaona MCAs wengi hawarudiangi, hawakujangi baada ya mwaka 5. So hawa leo wanataka kurudi, so mpaka wawafanyia kazi ndio muwarudishe, ama namna gani? Neeku kayieu taake najo tenkutuk ormaasai, madolta enankile natii ene naa enkanashe apa kokoo naing'orita ake nejo maning doi ng'ania enijito. Kayieu ake najoki ntae irmaasai le kaunti e Narok, kira tayari yiok kira erikore inyi pee kiasaki ntae orkasi. Ore apa anaa eninchoo yiok ilo orika, naa ekipuo ajo lelo orikan, naa ekipuo aasaki ntae orkasi anaa eniyieu. Idoltata tenakata ajo aewuo enewueji, neji duo keeta nkera iropiyiani kumok oo milioni karibu 5 naajitoi midim atalak nemetum kuna certificate. Aidipa duo atalaa nena ropiyiani pookin, kepuo ake aya certificate enye. Nejia sii etiu ena sukuul, itodua ajo itorrono. Kitipika milioni 30 kira county pee kitum aitobiraki kuna kera ang' ewueji sidai, paa teneponu kunda kulie kutitik netum ewueji sidai amu etaa naa apa inchoo yiok ele kasi. Nejia sii etiu nena wodi inyi. Meeta orkansolai litu aisho iropiyiani peelo aas orkasi te ward enye. Meekure taata etii iropiyiani ene. Tiniyieu nilotu aing'oru bursary, shomo ake iyie ward ino ng'oru orkansolai o committee apa nikintayutuo Ole Ntutu. Ninche oota iropiyiani, mee ena county. Amu ekiyieu apa nikiya mbaa pookin meshomo ground amu inewueji dii etii Irmaasai naa inewueji etii iltung'anak pookin le Kenya. Neeku kayieu ake naomon intae ajoki ekira yiok tayari kabisa, naa ekintosha kabisa ele kasi. Ore ake anaa enikitoomono apa ntae, naa ekindimu, naa ekiyiolo aajo kakwa shidai iyatata. Neeku kaomon ake ntae ajoki enchoo yiok nafasi oolarin 4 mataasaki ntae. Ore ake peebaya olari le 5 emaigilata duo anaa oshiake amu ketii naa ake olarrabal. Nemeeta enaikoni ilo amu keini apake yiok earai. Amaa naa olorika nemeoroi? Anaa emeoroi? Iyieu ntae emeoroi? Ata nanu oloitashe naa lasima ake paipingai, kake kaaku naa inakata tayari amu kara apa orkiti barnoti apa inakata leton aa kabarno elukunya, kaaku naa ormurrani laa ketoni irpapit teneton. Neeku ore duo orkasi ekindimu naa inakata. Najo taa ashe oleng, Mungu awabariki. Nataka kuita principal sasa tumalize kazi ile ambayo imetulete. Karibu principal. Umekaongea hapa.
Thank you, Your Excellency. In fact, we are so happy everybody has gotten his thing. Now, let me call the Dean of Students so that our chief guest could commission all our graduates. Thank you.
Guest of honor, sir. Guest of honor, sir. Guest of honor, sir. Guest of honor, sir, in 2019-2020, the following students performed well in their studies.
Hello, hello.
Guest of honor, sir, the following students in 2019-2020 performed well in their various activities on academics. So I want to call upon the following students who performed in 2019-2020 academic year to come forward and receive their certificates on behalf of the others. I will now call upon Amos Kimwetich, who got 14 points, distinction 1. Amos Kimwetich, can you come forward and receive your certificate from our chief guest? And then followed by Kipchumba John Chirchir, distinction 1 with 15 points. Then we have Anna Nyaboke Makori, 15 points, distinction 2. And then we have Koske Chepchumba Caroline, 19 points. Welcome here and receive your certificates on behalf of the others. And then we have also the best students also who performed very well in teaching practice, but they will get their certificates later on. We have William Tanin. William Tanin with credit of 20 points. And then we have Mitukia Esther Wanjiku, who got 20 points credit. And then we have the best students in teaching practice. We have Mokaya Dominic with distinction. And then we have Rurunga Ruth Giada, distinction. And then best students in performance in ECD diploma, we have Onesmus Abigail Sirintai. And then we have Ngusi Nyambura, 26 points credit. And then we have Morombi Vivian Naipanoi. Can you come forward and receive your certificate? And then we have ECD certificate. Level, we have Musein Ngoitiko, who got 25 points credit. And then we have Lewinsky Nyanduko Makendo, who got 27 points. Thank you very much, guest of honor, sir. The rest will receive their certificates according to the program. So have your certificates. The rest will receive their certificates after the commissioning. So can you come very fast? Those students I have called them, come here. Come very fast. So thank you very much, guest of honor, sir. Now, humbly, those who are still coming, can you come very fast so that we can finish the program? So thank you very much. Now, guest of honor, sir, it is a great privilege and honor to present to you a total of 928 graduates who completed the P1 teacher education, ECD's diploma, and ECD certificate courses, and are ready to be commissioned today. Guest of honor, sir, with your permission, I will now read the names of the graduates and request them to remain standing until you commission them as teachers. So I'll read these names and then the rest will stand up. We have Amos Kimwetich, Anna, Cheruiyot Vincent, Cheruiyot Anthony, Cheruiyot Kipkorir, David, Deborah, Kithuku, Chepleting, Kamau, Karanja, Kevin, Kipchumba, Kimngeno, Kipsang, Korir, Koske, Kudate, Lokidwal, Munyuku, Mudisia, Mutua, Mwashia, Nyanokwe, Ondiek, Onsonko, Ouko, Ounga, Parkeson, Sapuk, and Seleyan. Those one got distinctions. The rest, can we stand up? All the ECD, P1, can we stand up for commissioning? All the graduates, please, can you stand up for commissioning?
May we all arise, graduates.
Guest of honor, sir, with a lot of respect and humility, may I now request and welcome you to commission the graduates. Thank you, sir.
I congratulate you on the completion of your teacher education course. By the powers conferred on me by Education Act 2013, I have the pleasure to commission you to serve this country with commitment and dedication. Thank you, and may God bless you.
Makofi, vigelegele.
That's all.
Basi kwa nafasi hii, Your Excellency, our guest of honor, tuna zawadi kidogo ya shukrani kwa kazi nzuri ambayo umetutendea na Mheshimiwa mbunge wa Narok North ambaye yuko pamoja nasi. Na sasa naomba upokee. Mheshimiwa mbunge wa Narok North Yala vile vile apokee zawadi. Bishop Olda Bashir.
Amama taa. Papa supat otii enkitoria kiata enkanyit tedukuya iyie. Ashe tenkaraki ena piris nabanji ele sotua obanji. Ashe tenkaraki enitaretuo ena college, nitareto tenebo ilaiteng'enak oloiteng'eni, nikitadua mayiana kituak nitaasa Enkai. Ashe enturrurro duo taata yiok, ashe eyawua ntoiwuo, ashe eyawua erikore ang' pookin e county, nikincho iyie enkanyit. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa neema na kibali chako. Tulipoanza asubuhi umetusaidia, umetujalia neema. Pata heshima, pata utukufu, kwa kuwa wewe ndiye peke yake Mungu wa kweli. Asante kwa chuo hiki, asante kwa kiongozi wake mtumishi Ole Kiminda pamoja na baraza lake lote, BOG, BOM na ambayo anaongozwa na bishop wetu Nakola na wengine, wanafunzi wote na walimu na vikundi vyote ambavyo wanatumika hapa, tunakushukuru Bwana. Asante kwa wazazi waliotoka sehemu mbalimbali. Ninaomba tunaporudi nyumbani na kutamatisha, tunaomba uongozi wako na uchungaji wako kwa kila moja. Asante kwa viongozi wetu, gavana wetu na wengine, na ahadi mbalimbali ambazo umetoa ili kusaidia chuo hii pate kuinuka na kuendelea vizuri. Naomba Bwana kwa community hii ya Narok, naomba Bwana wa milele kwa ajili ya elimu, naomba Mungu tuinue na utusaidie, tuokoe kwa janga hilo la mimba ambayo inatusikitisha na inatusumbua. Naomba Bwana utujalie wote tushikane mikono, tusaidie watoto wetu na tusaidie jamii yetu. Naomba mambo yote na tunaweka mbele zako tukishukuru na kukuinua kwa kila jambo. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Na tusimame kwa wimbo wa taifa.
Amen.
Wimbo wa taifa jameni, tusimame sote.
Wimbo wa kwa taifa, wimbo wa taifa tafadhali.
Thank you.
This entire team. Shukran kubwa, shukran kubwa kwa graduates, shukran kubwa kwa wageni wetu wote, shukran kubwa kwa wazazi, shukran kubwa kwa walimu wa Narok Teachers College, shukran kubwa kwa our support staff, Shukrani kubwa kwa wanafunzi wetu kwa jumla. Tunashukuru, tunawashukuru, tunawashukuru. We are giving you the next program of the day because we are having a fleet of entertainment.